Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa qalbi bihaqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika na sisi tutazungumza kwa uchache ili majali kama haya tumwachie ami yetu kiongozi wetu Said Muhdhar, yeye ndio atumalizie na ataeleza Sheikh Haddad dawa yake katika Mombasa. Sheikh Haddad alikuwa ana sifa tatu na akipenda hayo mambo matatu na akilingania hayo mambo matatu. Sheikh Haddad, kitu cha kwanza alikuwa akipenda ilmu. Hakuna kitu akipendacho kama ilmu, kusikia, kusomesha, kutwalii, kufanya bahthi. Na dalili ya kupenda ilmu iko kwa yeye, hafalati za ilmu zote alikuwa akihudhuria, kuanzia Mombasa mpaka Gede mpaka Watamu mpaka Mambrui mpaka Gongoni mpaka wapi, akihudhuria hafla hizi. Na si kuhudhuria tu, na kuhudhurisha pia. Kuna kuhudhuria, kana yahdhuru wa kana yuhdhiru, yaani yeye mwenyewe akihudhuria na akihudhurisha. Kusema kuhudhurisha, tuelewa kuhudhurisha nini? Ikiwa kuelewa basi ukihudhurisha utajua nini kuhudhurisha, yaani kuifanisha ile hafla yenyewe. Elimu akipenda bahthi, kutifua vitabu, kuangalia masaili, akizijia masala kadha kadha, kisha angalia kitabu fulani, utaona mwingine kusema ile wa maamilatu aidihi, akifanya bahthi ile mali nini, ni ismu mausul ama ni nafya. Basi hapo ukiangalia zitafasiri, akiangalia ma kumbe ma iko katika ismu mausul na ma iko katika nafya, wa maamilatu aidihi, na zitu hizo za riziki hawakuzifanya wao, ni Mwenyezi Mungu. Wa maamilatu aidihim, na zitu hizo wamefanya wenyewe, wamelima wenyewe, wamekuna wenyewe. Kwa zote hiyo maa huingia katika nafya na huingia katika ismu mausul. Akifanya bahthi, yukhrijul hayya min almayit wa yukhrijul mayita min alhayy, yani ilmu sampuli namna hiyo. Akwambia ni mfano wa manii, ni mfano wa yai na kuku. Hizo yukhrijul hayya min almayit wa yukhrijul mayita min alhayy, ni kuku na yai. Na ndio mfano mkubwa sana, watu wameshindwa. Lilitoka mbele ni kuku ama ni yai? Basi mtajibisha yenyewe baada ya kula biriani. Kwa hivyo elimu yake ilikuwa ni kubwa, alikuwa ni mahali mtu aweze kutafsiri Suratul Fatiha Bismillahir Rahmanir Rahim peke yake kwa siku 18. Bismillahir Rahmanir Rahim siku 18 atafsiri Bismillahir Rahmanir Rahim. Wewe tukupe dakika ngapi tafsirie? Dakika 8 nyingi. Yes, siku 18. Kadiria kila siku ni saa moja katika Sharh siku 18 atafsiri Suratul Fatiha, akifika katika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in atafsiri siku 21. Aya moja atafsiri siku 21. Bismillahir Rahmanir Rahim atafsiri siku 18. Wewe utatafsiri siku ngapi? Hiyo ni upande wa elimu na kadhalika. Upande mwingine ni upande wa da'wa, yani kana da'iyan ila Allah, alikuwa akilingania kwa Mwenyezi Mungu. Kana da'iyan ila Allah biaqwalihi wa af'alihi wa akhlaqihi wa musaadatihi wa hudurihi wa duaihi, zote akifanya dawa. Akifanya dawa kwa maneno yake, kwa tabia zake, kwa vitendo zake, kwa kuangalia kwake, kwa dua kwake, kwa kuhudhuria kwake, kwa kusaidia kwake, zote ni dawa. Sisi wana dawa ni mpaka kushika spika msikitini ndio dawa. La, kuna dawa kila sampuli za kufanya. Hata ukimsaidia mtu pia ni dawa, hata ukihudhuria jambo la mtu pia ni dawa, hata kumuonyesha tabia nzuri pia ni dawa, hata kumwombea dua pia ni dawa, hata ukawa ni mpole, mwenye tabassum, mwenye tawadhu pia ni dawa. Watu lingana watu si kwa maneno tu, kulingana watu kwa vitendo, watu lingana watu kwa tabia. Usione dawa ni mpaka upige makelele ukasikika ngumi ndio utakuwa ni dawa. Wewe usiseme chochote.
Tafadhali kwa kweli kwa khutba hainuki kila mahali, zote kila mahali aombe nafasi. Yeye mwenyewe kule kuhudhuria ni dawa, na akifanya pia atakufanya dawa, akifanya darasa za nyumbani, akifanya darasa za msikitini. Ukiangalia msikiti wa Mkadegeni alikuwa na darasa zake, msikiti wa Shakundani ana darasa zake, msikiti wa Birkao ana darasa zake, yaani darasa maalum. Si hizo tu, na nyumbani kwake pia alikuwa akifanya dawa, na si kufanya dawa tu, na akipenda wenye kufanya dawa, akiwasaidia, sababu dawa itakusaidia. Na ukitaka kufurahisha, nende kamwambia harakati za dawa zinazofanya. Kuna mahali fulani umepambana na mtu fulani, umeonana na mtu fulani, yaani dawa zake si dawa kwa Waislamu, dawa kwa soko Waislamu, hata dawa kwa wale ambao kama ni makadiani pia alikuwa kufanya dawa. Na siku hizi hakuna tena dawa kama hizo. Mtu alingane watu waingie katika Uislamu, mtu alingane watu makadiani watoke katika itikadi zao, mtu alingane watu makafiri wasilimu. Zote ni kazi ya dawa. Na katika kitu cha ajabu Mwenyezi Mungu amempa, akitoa khutba bila ya kutafsiriwa Kiswahili watu wakifahamu. Tafadhali sio kila kiinuka mpaka mtu amtafsirie kalima bikalima harfa la, yeye zungumza Kiarabu tu, lakini yale maneno yake huwa yana taathiri na huingia ndani ya nyoyo. Bali dawa yake nyingine ni ajenge msikiti, ajenge madrasa, ni atie msingi wa msikiti, atie msingi wa madrasa. Hii ni dawa. Na katika dawa kubwa na elimu kubwa na suluki kubwa yoweka ni Buddha. Buddha ina vitu zote zitatu. Katika Buddha kuna elimu, katika Buddha kuna dawa, katika Buddha kuna suluki. Suluki nini? Maana ni dua. Katika Buddha usoma Yasin, Ratibu al-Atas, Buddha. Yote hizi ni dua, na zote hizi ni dawa, na zote hizi ni elimu, na zote ni suluki. Kwa Sheikh Haddad dawa kubwa ameifanya kuweza kusilimisha watu, wakafika mpaka Kongo, akafika Habasha, Ethiopia, akafika Somalia, akafika Zanzibar, akafika Unguja, Kenya. Alisafiri zaidi ya nchi 10, Indonesia, kote kwa sababu ya kufanya dawa. Sasa swali, nukta muhimu, je, sisi wafanya dawa? Sisi dawa tumefanya za mashehe na walimu, nao ni kufanya dawa huwatukana. Mashehe siku hizi hafanyi kazi bwana. Wewe sema mashehe hafanyi kazi, wewe una kahawa hapo, hiyo ndio kazi. Unakaa shehe bwana, hapa na mashehe Musa siku hizi ni sana. Mwenye bidii kufanya dawa gani? Umemsomesha nani? Kwa hiyo somesha na akifanya dawa na akipenda watu wafanye dawa na akiwaombea dua na akiwasaidia kwa hali na mali. Na wewe dawa, hata kama ukusoma ukipata hadithi moja fanya dawa, bali kwani hata kama ni aya moja unaweza kufanya dawa nyumbani kwako, ukafanya dawa kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa marafiki zako, hata ukafungulia channel ya khutba, ya maulidi, ya madihi, ya kashida, ya burda, yote ni dawa. Lakini sisi dawa tumeitupa. Wengine hata kufanya dawa na akifanya dawa ataka miji mikubwa, Kampala, Nairobi, Mombasa, Dar es Salaam. Lakini mwambie nenda ndani huko, sio Kaloleni, sio Kakuyuni, sio Kanyageni, sio wapi huko, ukaambia wengine atakwenda huko. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahsante.